Naam, habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambia Ukraine pamoja na Urusi wamefanya mashambulizi ya kidiplomasia. Urusi imefanya mashambulizi makubwa pamoja na droni nchini Ukraine usiku wa kuamkia leo hii hapa, ikilenga mikoa 9 ikiwemo Kiev, Donetsk pamoja na Kharkiv. Jeshi la Ukraine nalo limesema kwamba limeshambulia kituo cha kamandi ya Urusi cha Kursk. Wanasema katika mkoa wa Kivu vipande vya mabaki ya droni vilimuua dereva wa lori na kujeruhi watu wanne wakiwemo vijana wawili wenye umri wa miaka 16 na mmoja mwenye umri wa miaka 7. Nyumba za makazi pamoja na majengo ya biashara ziliharibiwa katika mikoa kadhaa, ingawa hakuna majeruhi ambao wameripotiwa pale Kivu. Jeshi la Ukraine limeripoti kwamba kushambulia kituo cha kamandi ya jeshi la Urusi huko Mailost katika mkoa wa Kursk siku ya jana, ambako vikosi vya Ukraine vinadhibiti maeneo makubwa baada ya uvamizi wa mwaka uliopita. Video ambayo imetolewa na Ukraine imeonyesha uharibifu katika vituo vya Urusi, huku maafisa wa Urusi wakiripoti mashambulizi ya makombora ambayo yamesababisha uharibifu wa majengo pamoja na makazi ya umma. Jeshi la Urusi katika upande wake pia limesema kudungua makombora pamoja na droni nyingi za Ukraine ambazo zililenga mkoa wa mpakani. Rais wa nchi hiyo ya Ukraine Zelensky ameonyesha matumaini pamoja na tahadhari kuhusu hali ya kutotabirika ya rais mteule wa Marekani Donald Trump, akisema kwamba inaweza kusaidia kumaliza vita vya Urusi. Trump anaweza kuwa ni mwenye maamuzi thabiti kwetu sisi, hili ndilo jambo muhimu zaidi, sifa zake zipo kweli. Ana uwezo wa kumzuia Putin au na kuwa sahihi zaidi kutusaidia kumzuia Putin. Anaweza pia kufanya hili, alisema rais huyo Zelensky katika ujumbe wake usiku wa jana kuamkia leo hii. Zelensky pia ameunga mkono wazo la Ufaransa pamoja na mataifa mengine kupeleka walinda amani nchini Ukraine kuhakikisha amani na baadaye na Urusi ikiwa itatokea, lakini amesisitiza hili kwamba linahitaji kuwa na hatua kuelekea kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Pendekezo la rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu kupeleka majeshi ya magharibi nchini Ukraine linaendelea kujadiliwa, huku Zelensky akisisitiza ushirikiano mpana wa NATO. Na wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umeripoti kuwa usambazaji wa gesi anasema ni salama licha ya Ukraine kusitisha usafirishaji wa gesi ya Urusi kupitia katika ardhi yake. Pamoja na uhakikisho huo kutoka katika Umoja wa Ulaya, changamoto bado inayokumba mataifa kama Moldova isiyo na wanachama wa umoja huo pamoja na Slovakia iliyo na wanachama ambayo imeapa kuichukulia hatua Ukraine kujibu uamuzi wake. Poland ambayo inashikilia uraisi wa kupokezana wa Umoja wa Ulaya inasisitiza matumizi ya njia mbadala pamoja na mifumo ya kuhifadhi na kuhakikisha usambazaji wa gesi unadumu. Mgogoro kati ya Urusi pamoja na Ukraine unaendelea kupamba moto ukihusisha mashambulizi makali ya droni pamoja na mashambulizi ya kujibu kimkakati pamoja na juhudi za kidiplomasia, huku Ukraine ikikabiliwa na uchovu wa kijeshi pamoja na mipango mipya ya kimkakati. Msaada wa kimataifa utakuwa ni muhimu sana katika kuamua mwelekeo wa vita hivyo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Ukraine pamoja na Urusi, mpenzi mtazamaji, twende Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati tunakutana na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani pamoja na wa Ufaransa wamekutana na utawala mpya wa Syria wakitoa ahadi ya kuendelea kuisaidia taifa hilo la Mashariki ya Kati, huku mwenzao wa Syria akisisitiza serikali ambayo inajumuisha watu wote. Mara tu baada ya kuitembelea gereza lenye historia la ukatili pamoja na mateso ya Sednaya kaskazini katika mji mkuu wa Damascus, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel pamoja na mwenzake wa Ujerumani Annalena waliwaambia waandishi wa habari kwamba nchi zao pamoja na Umoja wa Ulaya kwa ujumla wanaunga mkono serikali ya kipindi cha mpito yenye kuyajumuisha makundi yote. Mawaziri hao walisema wako tayari kujitolea kikamilifu kabisa katika ujenzi mpya wa Syria baada ya miongo mingi ya machafuko. Wiki chache zilizopita, matumaini mapya yalizaliwa Matumaini ya Syria yenye mamlaka, yenye utulivu pamoja na yenye amani ni matumaini tete, lakini ni matumaini ya ukweli, na kwa sababu hiyo Ufaransa itasimama bega kwa bega na Wasiria, alisema waziri huyo. Kwa mujibu wa waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Ufaransa, amesema nchi yake iko tayari kabisa kusaidia katika uchunguzi wa kile ambacho kilichokuwa kinajiri katika gereza hilo la Saydnaya, hasa kwa kuwa tangu mwaka wa 2011 Paris ilikuwa ikishirikiana na makundi ya kiraia ya Syria kukusanya taarifa za uhalifu ambao ulikuwa unatendwa na utawala wa Bashar al-Assad. Picha za video ambazo zimeonyesha waziri huyo pamoja na waziri wa Ufaransa wakiwa katika mazungumzo na mtawala mpya wa Syria Ahmed Sharaa katika kasri lake. Katika upande wake, waziri wa Ujerumani alitoa taarifa kupitia katika vyombo vya habari akisema kwamba Ujerumani ilikuwa inataka kuisaidia Syria iwe mahala salama kwa watu wote pamoja na dola ambalo linafanya kazi likiwa na mamlaka kamili kwa mipaka yake yote. Alisema ziara yake, anasema ni ishara ya wazi kwa Damascus juu ya uwezekano pamoja na mahusiano mapya kati ya Syria pamoja na Ujerumani na Ulaya nzima kwa ujumla. Wakati mawaziri hao wa kigeni kutoka katika nchi kubwa za Umoja wa Ulaya wakiwa katika jiji la Damascus, mwenzao wa Syria Asad Hassani alikuwa katika jiji la Riyadh kukutana na uongozi wa Saudi Arabia ambao aliuhakikishia kwamba serikali mpya ya Syria inadhamiria ya kuunda utawala ambao unajumuisha watu wote. Hapo siku ya jana, Ali Shibani alikutana na waziri wa ulinzi wa Saudi Arabia katika mji mkuu wa Riyadh. Kupitia ziara yetu tumewasilisha dira yetu ya kitaifa juu ya uundaji wa serikali ambayo imejikita katika ushirikiano pamoja na ufanisi na inayojumuisha pande zote na itakayofanya kazi ya kuanzisha programu ya kiuchumi itakayofungua milango ya uwekezaji, ubia pamoja na uimarishaji wa hali za watu wetu, aliandika kupitia mtandao wake wa X. Tangu walipompindua Bashar al-Assad mnamo Disemba 8, watawala wapya wa Syria wamekuwa wakichukua hatua za kuhakikisha majirani zao na mataifa ya magharibi kwamba hawana nia ya kusafirisha mapinduzi yao ya Kiislamu katika mataifa mengine. Ubia pamoja na uimarishaji wa hali za watu wetu, aliandika kupitia mtandao wake wa X. Tangu walipompindua Bashar al-Assad mnamo Disemba 8, watawala wapya wa Syria wamekuwa wakichukua hatua za kuhakikisha majirani zao na mataifa ya magharibi kwamba hawana nia ya kusafirisha mapinduzi yao ya Kiislamu katika mataifa mengine.